Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Na kujilinda katika kipindi hiki ambapo nchi yetu inakabiliwa na janga kubwa la ugonjwa wa COVID-19 unaotokana na virusi vya corona. Ninazungumza nanyi moja kwa moja hivi leo kuwajulisha sehemu ya maamuzi ya Kamati Kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema iliyoketi kwa njia za kidijitali, kwa siku mbili kuanzia juzi tarehe 9 mwezi Mei mpaka jana usiku sana tarehe 10 mwezi Mei. Uamuzi huu wa chama kufanya vikao kidijitali katika mazingira ya sasa ambapo nchi yetu inakabiliwa na janga la corona, na tayari chama kupitia kwa mwenyekiti wa chama taifa kimekwisha toa msimamo wa chama wa kuepuka mikusanyiko ili kujikinga miongoni mwetu na kuonyesha mfano kwa Watanzania na rai kwa Watanzania wote juu ya haja ya kujikinga katika mazingira haya. Umefanyika vile vile, vikao hivi vimefanyika kwa kuzingatia katiba ya chama, marekebisho ya katiba ya chama ya mwaka 2019, katiba yetu ya mwaka 2006 toleo la mwaka 2019 yaliongeza kifungu cha 622E ambacho kinaeleza kwamba vikao vya sekretarieti na vya utendaji vya ngazi ya taifa, ngazi ya taifa ni pamoja na kamati kuu ya chama, vinaweza kufanyika kwa njia ya tehama, yaani teknolojia ya habari na mawasiliano. Kwa kamati kuu ya chama imekutana kwa muda huo wa siku mbili, ajenda kuu ikiwa kutafakari kwa kina juu ya janga la corona hapa nchini na hatua za ziada ambazo chama kinaelekeza ziweze kuchukuliwa. Sasa kikao hiki cha siku mbili kimefanya maamuzi mengi kidogo na maazimio mengi. Katika wakati mwafaka, mwenyekiti wa chama taifa atazungumza na taifa kuhusu maamuzi mbalimbali yaliyofikiwa na chama na rai yetu kwa Watanzania juu ya masuala ya ziada kutokana na taarifa ambazo kamati kuu imepewa juu ya ongezeko kubwa la kasi ya maambukizi na idadi ya vifo vinavyotokana na janga hili la corona. Lakini mtakumbuka kwamba baada ya mwenyekiti wa chama kutoa msimamo kwa niaba ya chama, hotuba kwa taifa juu ya janga la corona kabla ya kamati kuu ya chama, katika hotuba yake alieleza hatua mbalimbali ambazo chama kinazichukua, sio tu kuwahimiza Watanzania kuzichukua, hata ndani ya chama. Baada ya hotuba ile ya mwenyekiti wa chama kwa taifa ambayo ilieleza jitihada mbalimbali ambazo zinapaswa kufanyika, kuna mambo ambayo yalijitokeza ikiwemo kutolewa taarifa bungeni juu ya baadhi ya wabunge kuambukizwa virusi vya corona na hatimaye kujitokeza vifo bungeni ambavyo vingine vimehusishwa kwa taarifa mbalimbali ya vyanzo mbalimbali na ugonjwa huu wa corona. Kufuatia hatua ile, chama kilifanya mashauriano na wabunge, kilipokea maoni, mapendekezo ya wabunge juu ya hatua za kuchukua, na kati ya jambo ambalo wabunge walio wengi walipendekeza ni juu ya umuhimu wa wabunge kuweza kujitenga kwa muda, self isolation, ikiwa ni sehemu ya kukabiliana na hatari iliyokuwa imeanza kujitokeza bungeni, pamoja na vile vile kuweza kuangalia afya yao binafsi kama wabunge, ikiwa ni sehemu vile vile ya maelekezo ambayo Shirika la Afya Duniani limekuwa likitoa pale ambapo kunatokea taarifa za maambukizi katika maeneo ambayo watu walikuwepo. Baada ya kupokea mapendekezo hayo, chama kilifanya uamuzi na kikatoa maagizo kwa wabunge wa Chadema kuweza kukaa karantini ya wenyewe ama kujitenga wenyewe, self isolation, kwa muda wa siku 14. Kwa katika kamati kuu ya chama, kikao kilichokaa kwa siku mbili, tarehe 9 mpaka tarehe 10 Mei, chama kilifanya vile vile pamoja na mengine, pamoja na kutathmini utendaji wa serikali kuhusiana na kukabiliana na janga la corona, utendaji wa wadau wengine kuhusiana na kukabiliana na janga la corona, mambo ambayo nimeshaeleza kwamba mwenyekiti wa chama taifa atalihutubia taifa katika muda mwafaka kueleza maamuzi ambayo chama kilifikia. Chama kilitathmini vile vile utekelezaji wa maagizo ya chama, maamuzi ya chama, msimamo wa chama na makubaliano ya chama na wabunge juu ya swala la wabunge kujitenga kwa siku 14. Na chama kilifanya hivi kwa kuzingatia kwamba kwa mujibu wa katiba ya chama na miongozo ya chama, chama kinao mwongozo wa kusimamia wabunge, halmashauri, madiwani na viongozi wengine wanaotokana na tiketi ya Chadema. Na kwa mwongozo huu ipo sehemu mahususi katika mwongozo wa chama inayohusu wabunge wa Chadema. Katika kifungu cha pili na kipengele A, mwongozo umeelekeza kwamba mbunge anatakiwa kutii na kutimiza maagizo anayopewa na chama kupitia vikao halali, na kama hakubaliani na maagizo hayo aeleze hivyo kupitia taratibu na ngazi zilizowekwa na katiba ya chama. Na kwa mwongozo huu huu vile vile kipengele B kinasema itakuwa ni mwiko kwa mbunge kukashifu chama au kiongozi wa chama ndani au nje ya bunge. Sasa katika kutathmini utekelezaji wa maagizo ya chama, kamati kuu ya chama imefikia maazimio yafuatayo kufuatia baadhi ya wabunge kukaidi makubaliano kati ya chama na wabunge pamoja na maagizo ambayo yametolewa na chama. Azimio la kwanza ambalo kamati kuu imelifikia, kamati kuu imeazimia kuwa Mheshimiwa Anthony Kalisti Komu na Mheshimiwa Joseph Selasini, pamoja na kuwa wamepoteza sifa ya wanachama wa Chadema, jambo ambalo nitalielezea, pamoja na kuwa wenyewe wamejipotezea sifa ya wanachama wa Chadema, wameendelea kutoa kauli za kejeli, kashfa na kukiuka maagizo ya chama, na kwa sababu hizo chama kimeazimia kuwafukuza wanachama wa chama, na kamati kuu ya chama imeelekeza katibu mkuu wa chama kumwandikia spika wa Bunge ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania juu ya uamuzi huu. Nimesema kwamba pamoja na kuwa wamepoteza sifa ya wanachama wa chama, kwa sababu kwa mujibu wa katiba ya chama, sifa za wanachama wa Chadema kwenye kifungu cha 5.1 cha katiba, kifungu cha 5.15 kinasema mwanachama wa Chadema awe anakubaliana na itikadi na falsafa ya chama. Sasa waheshimiwa Anthony Komu na Joseph Selasini kwa nyakati tofauti tofauti walishajitokeza mbele ya vyombo vya habari na wakatangaza bayana kwamba hawakubaliani na falsafa na itikadi ya Chadema na wanakubaliana na itikadi ya chama kingine, lakini kwa sababu baada ya hapo wameendelea na kufanya matukio mengine ya kutoa lugha za kejeli, kashfa na mambo mengine kuhusiana na chama na viongozi wake, kamati kuu ya chama katika kikao cha kilichofanyika kidijitali kimefikia uamuzi wa kuwafuta wanachama wa Chadema. Kwa hiyo ni azimio la kwanza. Azimio la pili ambalo kamati kuu imelifikia, Ni kuhusu Mheshimiwa David Silinde na Mheshimiwa Wilfred Lwakatare ambao sio tu wamekiuka maagizo ya chama bali pia wamekuwa wakijitokeza kwenye vyombo vya habari na njia nyingine za mawasiliano kutoa maneno ya kashfa, maneno ya kejeli dhidi ya maagizo ya chama na dhidi ya viongozi wa chama. Kwa kuzingatia mambo hayo, kamati kuu ya chama imefikia uamuzi wa kuwafuta wanachama kwa kuwa pamoja na kukiuka maagizo ya chama wameendelea moja kwa moja kujitokeza vyombo vya habari na kutoa kejeli kwa chama, kashfa kwa chama na viongozi wake, kinyume na katiba, kanuni, maadili na miongozo ya chama kama ambavyo nimewasomea. Tatu, kamati kuu ya chama imejadili vile vile kuhusiana na mjumbe wa kamati kuu ya chama Mariam Msabaha ambaye naye ameshiriki kukiuka maagizo na makubaliano ya chama. Sasa kwa kuwa huyu ni mjumbe wa kamati kuu ya chama, ilitarajiwa yeye awe mstari wa mbele kuonyesha mfano katika utekelezaji wa maamuzi ya chama, na kwa kuwa amekwenda kinyume na jambo hili, kamati kuu ya chama imepitisha azimio vile vile la kumvua nafasi zake zote za uongozi alizonazo ndani ya chama, na kwa maneno mengine kubaki na nafasi ya ubunge, na atatakiwa sasa ajieleze kwa chama ni kwa nini asichukuliwe hatua zaidi kufuatia ukaidi huu ambao ameuonyesha na ukiukaji huo wa maagizo ya chama. Azimio la nne ambalo kamati kuu imelifikia ni kuhusu wabunge wengine ambao wamekwenda kinyume na maagizo ya chama na makubaliano ya chama na wabunge, lakini hawajaonyesha utovu wa nidhamu wa ama kukikashifu chama au kukikejeli chama au kutoa maneno yasiyofaa dhidi ya chama na viongozi wake. Sasa hawa kamati kuu ya chama imeazimia kwamba watakiwe kujieleza ni kwa vipi wasichukuliwe hatua zaidi kwa kukiuka hayo maagizo na makubaliano ya chama, na wabunge wafuatao wanaingia kwenye kundi hili: Mheshimiwa Susan Masele, Mheshimiwa Joyce Sokombi, Mheshimiwa Latifa Chande, Mheshimiwa Lucy Mloe, Mheshimiwa Sware Semesi, Mheshimiwa Jafari Michael, Mheshimiwa Peter Lijualikali, Mheshimiwa Wile Kambalo, Mheshimiwa Rose Kamili. Hawa watatakiwa wajieleze juu ya uamuzi wao wa kukiuka makubaliano kati ya chama na wabunge na maagizo ya uongozi wa chama. Sasa hawa wamepewa nafasi hiyo ya ziada kwa sababu tu baada ya kukiuka huko maagizo hawajaonekana mbele ya vyombo vya habari au katika vyombo vingine wakikikashifu chama au wakikashifu viongozi wa chama. Azimio la tano ambalo kamati kuu imelifikia ni kwamba kamati kuu imeazimia wabunge wote walioheshimu maagizo ya chama ambayo yametokana na makubaliano kati ya chama na wabunge waendelee kujitenga au kujikarantini au self isolation kwa siku zilizobaki ili kutimiza siku 14 kama inavyoshauriwa na wataalamu wa afya kunapotokea taarifa za maambukizi katika eneo ambalo wahusika walikuwepo, na kwamba katika siku hizo zikishakamilika siku zao za karantini, na mkumbuke kwamba maagizo haya yaliyotokana na makubaliano kati ya chama na wabunge yalitolewa tarehe 1 mwezi Mei. Siku hizo zitakapokamilika watarejea bungeni kwa kadiri hali itakavyokuwa juu ya ugonjwa wa janga la corona. Kwa kama hali siku hizo zitakapomalizika, ambazo zimebaki siku chache kutoka leo, kama hali ikiwa inatia matumaini kuweza kurejea, Basi wabunge watarejea bungeni na kuendelea na majukumu yao baada ya kuwa wamekamilisha hicho kipindi cha self isolation.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.